Majina naitwa Engineer Nicholous Mwakisambwe, natokea kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini, na hapa tuko katika maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. CAMARTEC kama mdau muhimu wa mazingira kupitia teknolojia yake ya biogas ya NishatiSafiYaKupikia, tupo katika maonyesho haya tukionyesha teknolojia zetu mbalimbali ambazo zinajaribu kutunza mazingira, lakini zinasaidia zaidi katika upatikanaji wa NishatiSafiYaKupikia. Hapa tulipo tuna teknolojia ya biogas. Teknolojia hiyo inatumia mabaki ya mimea na vinyesi vya wanyama katika kuzalisha nishati. Kuna faida mbalimbali za kutumia teknolojia hii ya biogas. Faida mojawapo ni kuhakikisha kwamba inasaidia kupunguza ukataji wa miti, ambapo kumekuwa kuna uharibifu mkubwa wa ukataji wa miti ili kuweza kujipatia nishati, kupata nishati ya kupikia. Lakini uwepo wa teknolojia ya biogas kwa jamii kubwa ya wafugaji, tunajaribu kupunguza ukataji wa miti, lakini katika utunzaji wa mazingira. Faida nyingine tunapunguza kuchochea uharibifu wa mazingira kupitia hewa ukaa. Uwepo wa teknolojia hii ya biogas inasababisha watu wengi wanaiadapt, lakini vile vile kwa wafugaji ambao asilimia kubwa ya mazizi yao yamekuwa yakichangia katika kuto kuwepo kwa teknolojia sahihi ambayo inaweza ikachakata malighafi zao na zikapunguza matumizi ikapunguza uharibifu wa mazingira ambayo kwa mazingira ambayo tuzunguka. Lakini vile vile teknolojia hii inasaidia katika kulinda afya ya mtumiaji. Utumiaji wa kuni na mkaa umekuwa ukidhoofisha afya za watumiaji, lakini uwepo wa teknolojia hii ya biogas kama na teknolojia zingine ambazo zimekuwepo za nishati safi zimekuwa zikisaidia zaidi kuboresha afya ya mtumiaji, kupunguza magonjwa kama ya macho, lakini kukohoa na magonjwa ya mapafu ambayo yamekuwa yakisababishwa na utumiaji wa tungamotaka kasa kama kuni na mkaa. Lakini vile vile uwepo wa teknolojia hii ya biogas unasaidia zaidi katika kuboresha kilimo. Inaboresha vipi? Matumizi ya mbolea hai ambayo yanatoka katika mtambo wa biogas ambao unakuwa umechakatwa yamekuwa yakisaidia na kuboresha katika kurudisha rutuba ya udongo wa ardhi zetu na kuongeza mazao ya kilimo. Lakini vile vile katika kukuza malisho ya mifugo kutumia mbolea ambayo imekuwa ikichakatwa katika mfumo huu wa biogas. Kitu kingine ambacho ni matumizi katika teknolojia hii ya biogas imekuwa ikiokoa muda, lakini ikiokoa fedha kwa mtumiaji. Inaokoa muda kwa sababu muda ambao ulikuwa unatumika kutafuta kuni. Tunapozungumza nishati tunamzungumza mama, mwanamke ambao ndio wamekuwa wakitumia muda mwingi kwenda kutafuta nishati maporini, ambao wamekuwa wakikumbwa na madhara mbalimbali ya kubakwa, lakini vile vile kung'atwa na wanyama wakali kama nyoka. Lakini vile vile wengine wameshindwa, kama mabinti zetu wameshindwa kuweza kuhudhuria shule kwa sababu muda ambao walitakiwa kuwa shule wanatumia katika kutafuta kuni. Kwa hiyo sasa uwepo wa teknolojia hii, ule muda ambao kwamba unatumia malighafi ambazo zinapatikana katika mazingira ya kwetu kama ni jamii ya wafugaji, ule muda ambao ulikuwa unatumia kwenda kutafuta kuni maporini, sasa ule muda unatumika katika shughuli za kiuchumi, lakini katika kuongeza kuboresha familia zetu.
Tumeona vile vile teknolojia na ubunifu na masuala ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira kama vile NishatiSafiYaKupikia, udhibiti wa taka ngumu, hifadhi ya vyanzo vya maji, kilimo, mifugo na uvuvi endelevu. Hakika haya ni maonyesho yanayolenga kuhamasisha wananchi juu ya utunzaji wa mazingira na hususan kupanda miti na kuitunza, kuhifadhi misitu na uoto wa asili na kufanya biashara ya carbon na umuhimu wa faida yake katika kuendeleza maisha ya Watanzania. Chukua nafasi hii kuwapongeza sana wale waliotupokea kwenye mabanda na elimu waliotupa. Wametufundisha mengi, yako mengine ambayo hata mimi nilikuwa siyajui, nimeyajua baada ya kufika hapa. Imani yangu Watanzania wote mtakaokuja kutembelea mabanda haya mtapata mambo mengi yenye manufaa ya kujifunza kuliko kukaa na kuyaangalia mabanda haya. Njooni muwasikilize, kuna watu wenye weledi mkubwa wa kuelezea haya mambo, na mimi naamini mkija hapa hamtatoka mikono mitupu.